With real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika habari hizi hapa tunazoongea. Vipaji vya kuongea tunavyo, japo wengine wanasema kipaji cha kutangaza tunaga, lakini asante sana, endelea kusubscribe na kulike, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Sina maneno mengi zaidi ya kukwambia wewe usipende sauti ya mtu, angalia maana ya kitu kinachoongelewa ndo ukomenti. Lakini sasa kitu tunachokiongelea sasa hivi ni kwamba habari tulizoikuta sasa hivi ni kwamba Yanga wameandaa siku yao ambayo itakuwa inaitwa Yanga Day. Yanga Day ni kama vile inavyoitwa Simba Day ya 8/8 pale, lakini sasa Yanga bado haijathibitishwa kuwa Yanga watakuwa wanaita Sabasaba au 8/8 au tarehe 9 mwezi wa ngapi vile na kuendelea, hatujajua bado, hizo zipo chini ya carpet. Sasa katika Yanga Day bwana, kutakuwa kama vile Simba inavyofanya, yani itakuwa inatambulisha wachezaji wake ambao imewasajili kwa muda huo, na vile vile wachezaji waliosainishwa na wengine na wale waliopita, yani wale waliopo kwenye mkataba muda mwingi pale kwenye klabu yao, itakuwa inatangazwa hivyo kwa labda sasa Cannavaro sijui nini na nini ndio mchezaji wa Yanga sasa hivi na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Sasa katika hivyo bwana, ngoja nitulie kidogo. Katika hivyo bwana, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Sasa tunayemwongelea hapa ni wachezaji kama vile ambavyo wanatakiwa waje atangazwe Yanga Sport Club siku hiyo ya Yanga Day, ambao anaitwa Makusu. Makusu mchezaji wa AS Vita, anatakiwa aje Yanga Sport Club akisajiliwa atangazwe siku hiyo. Kuna wachezaji ambao bado hawajasemekana sana kuwa wamesaini kwenye Yanga Sport Club kwa sababu ya kwamba kuna wengine bwana wanasajiliwa hadi mwisho wa siku. Kwa mfano labda kama vile tunavyosema Wota kwenye Simba Sport Club ni kwamba bado anazingua na pesa. Huwezi jua labda mwisho wa siku ndio watakapomtangaza baada ya kukamilisha pesa. Asante sana. Yaani sasa ni haya mambo ya kusema huyu jamaa anaitwa Makusu anatakiwa tangazo Yanga Sport Club kwa sababu ya kwamba yani huyu jamaa bado anafuatiliwa, anatakiwa asaini Yanga kuchezea Yanga kwa muda wa miaka 2 ili aweze kuichezea Yanga na kuisaidia Yanga. Unajua mchezaji anacheza timu yoyote ile, lakini sasa katika hizi habari ambazo sisi tunazo sasa hivi wana Vumbua TV tumewaletea nyinyi habari ili muweze kujua kwa Makusu labda anaweza kuja kutangaza siku ya Yanga Day. Siku ya Yanga Day bado haijafahamika ni siku gani, tutakuja kuambia tukipata. Asante sana, endelea kusubscribe na kulike, nami ndio Fabidigo.